Mpango nilionao ni kuhakikisha mtoto anapotea.
Kwa kuwa umeshiba, naona akili zako zimerudi sasa. Nadhani umekumbuka ule upumbavu uliofanya jana.
Sijui unazungumzia nini wewe.
Lazima utakuwa unaona aibu sana kwa kutaka kujiua kwa sababu ya mwanamke aliyokutapeli. Mwanamke niliyokukataza sana na kukushauri James, lakini ukaniona kama mimi mjinga.
Mjomba, yani huyu bado sana, hawezi kufa leo wala kesho. Huyu bado mimi ninavyokuambia.
Wewe sasa nisikilize. Utafata nitakachosema. Tutakaa hapa ndani, tutajificha hapa ndani mpaka pale tutakapopata namna ya kujitoa hapa ndani.
Sasa mama, hiyo itasaidia nini eti? Mbona kama inaingia akilini?
Yaani wewe usingekimbia. Ona sasa. Yaani kukimbia ndio kumesababisha matatizo zaidi.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia. Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Mwanangu huyo.
Mama.
Haya, niambie, siku yako ilikuwaje mwanangu?
Nzuri tu mama.
Safi sana binti yangu mrembo. Sasa leo nataka tukale ice cream kama nilivyokuahidi jana. Sawa mwanangu?
Sasa mama, wenzangu si wataanza masomo. Kwa hiyo mimi nitachelewa, mwalimu atanichapa.
Usijali mwanangu, nitakurudisha. Basi tuende.
Baba.
Hivi wewe ni mama wa aina gani Doreen?
Mbona ni mama mbaya sana eh? Yaani upo tayari mwanao akose masomo ili mradi uende tu mkatembee. Kweli Doreen? Au kwa kuwa umeona maisha yako yameharibika sasa unataka uharibu na maisha ya mtoto? Wewe ukoje lakini?
Jack, Clara ni mwanangu.
Kwa hiyo haki zenyewe ndo hizi sasa. Eh? Haki ya kuja kumuona mwanao sasa, wewe huwezi kumharibu mwanao na una haki ya kuja kumuona. Ni kuja kumtoa kwenye kipindi cha masomo, uende ukatembee naye ukamnunulia ice cream, si ndivyo? Hiyo ndo haki unaoizungumzia wewe. Eh? Kweli wewe ni mama mzazi. Baadaye ujenge future ya mtoto wako ndo unazidi kuibomoa. Alafu unazungumzia eti una haki. Haki ipi unaizungumzia wewe?
Jack, mi siwezi kuharibu maisha ya mwanangu. Na haya yote yanayoendelea, sababu ni wewe. Kama usingenizuia mimi kuja kumuona mwanangu, basi ilikuwa haina haja mimi kuja kumuona kwa siri.
Basi sawa. Hakuna haja ya kugombana. Mimi nitakuruhusu utakuwa unakuja kumchukua mtoto. Na sio kisirisiri tena. Ila unatakiwa unipe taarifa kwanza kabla kuja kumchukua.
Jack, uko serious?
Ninakimaanisha ninachokisema. Kwa sasa hivi mwache mtoto aendelee na masomo. Alafu jioni utakuja kumchukua. Ila sitaki tena uje umchukue mtoto kipindi cha masomo.
Sawa, ila usije ukanibadilika tu.
Clara, nenda darasani. Nenda.
Bye.
Bye.
Asante sana Jack.
Sawa, ila kama ingewezekana. Unajua ugonjwa wa Keni unanichanganya sana. Sasa nilitamani na mimi niende nikajue nini kinamsumbua mtoto wangu. Yaani nimsikilize mtaalamu akiongea kwa masikio yangu. Nijue ni jinsi gani tutashauriana vipi ili nimuokoe mtoto wangu. So, na mimi ni mtu huwezi kupotea kwa ramani. Nipe basi namba mimi niende, wewe ubaki hapa na Keni.
Mama.
Mama, mimi namba ya huyo mganga hata sina. Nimeongea tu na rafiki yangu, na hapa unavyoniona nenda kwa rafiki yangu, ananipeleka mguu kwa mguu mpaka pale kwa mtaalamu. Kwa hiyo wala usijali mama yangu. Na kuhusu kinachomsumbua Keni, mimi nitakuja nayo haya majibu na dawa za kumtibu. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo mama yangu. We mwangalie Keni tu. Keni mimi ni mwanaume wa maisha yangu mama. Kwa hiyo lazima nimpambanie.
Sawa. We nenda. Mimi nitabaki.
Asante mama.
Mungu akutangulie.
Amina.
Nyoka wewe wa vichwa saba. Nilijua naishi na mtu, kumbe naishi na swila humu ndani. Mpango wako hautofanikiwa kamwe. Unajua mizimu yangu we mbwa wewe.
Mrembo, mambo?
Poa.
Umpendeza?
Asante. Ni kawaida yangu.
Umpendeza sana. Vipi, huyu mwanao?
Hapana, sio mwanangu. Huyu ni mtoto wa dada yangu.
Mama,
Oh, safi. Naweza kupata mawasiliano yako ya simu?
Yeah, bila shaka.
Nikusave nani?
Doreen.
Vipi, imeita?
Yeah. Kwa hiyo na wewe ni kusevu nani?
Babu.
Okay, nice to meet you.
Okay, asante sana. Nitakucheki.
mama,
Nini?
kwani mimi sio mwanao tena?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mbona yule mjomba alivyokuuliza kama mimi mwanao ulikataa?
We mtoto, umeanza lini kuingilia mambo ya wakubwa? Ndio wanapokufundisha huko kwenu eh? Ha?
Hapana.
Hapana nini? Ndivyo wanavyokudekeza huko kwenu eh? Tabia za ajabu. Usirudie tena kuingilia mambo yangu. Unanisikia wewe?
Lakini mama, mbona mimi unanifokea, mama Suzi anifokei?
Kelele wewe. We mtoto, mbona unaanza kunisumbua bado mapema sana? Una nini? Usirudie tena kuingilia mambo yangu. Unanisikia? Kaa kimya. Ukiendelea hivyo utanichosha bado mapema tu.
Mama,
Unalia nini sasa? Mbona unajiendekeza wewe mtoto? Ah, yani kulea kazi jamani. Siwezi mimi mambo haya. Kwanza kulizana lizana na watoto mabarabarani. Sasa sikia. Sitaki unipigie kelele. Sitaki uendelee kulialia. Nitakuacha hapa sasa hivi. Unanielewa? Baki hapo kwanza.
mama.
Clara mwanangu, nimekukalisha kwanza hapo niambie. Maana tangu nimetoka kukuchukua kwa mama yako na kuona hauko sawa kabisa mwanangu. Kwani kimetokea nini huko ulipoenda? Eti mama, au bado nataka kuendelea kubaki na mama yako? Nimwambie kesho aje kufuate.
Baba, mimi sitaki tena kwenda kwa mama. Nataka nibaki hapa hapa na nyie.
Kwa nini tena mwanangu? Hmm? Wakati we kila siku ilikuwa kilio chako ni mama yako. Aya, leo imekuwaje? Nimekupeleka kwa mama yako tena hutaki kwenda. Eh?
Baba, mama kasema hivi mimi sio mwanae mbele ya yule mjomba barabarani.
Sio mwanae? Sasa kwa nini akwambie hivyo?
Yule mjomba alimuomba namba, alafu ndo akamuuliza kwamba mimi ni mwanae, alafu yeye ndo akakataa, akasema mimi sio mwanae. Maana nilipomuuliza alinifokea, akataka pia kunipiga. Baba, mimi simpendi tena mama, na wala sitaki hata kwenda kwake, nataka nibaki hapa hapa.
Njoo.
Pole sana mwanangu, pole sana. Unajua, huenda mimi nakuchukulia wewe bado mtoto, ndio maana sitaki kukwambia vitu vingi sana, lakini kumbe uelewa wako unakuwa ni mkubwa sasa hivi, unaweza kutambua zuri na baya.
Baba, kitu gani hiko?
Sikutaka kabisa kukwambia Clara ukiwa katika umri huu, kwa sababu sikutaka kuharibu saikolojia yako, ila kwa namna unavyozidi kukua na mazingira yanavyokukuza, inabidi utambue tu mapema. Mama yako hajawahi kukupenda kabisa. Mama yako alikukataa wewe tangu kipindi cha mimba yako. Hakuwahi kukujali, kukuthamini wala kukuhitaji. Hakuwahi kukutaka kwa chochote kile. Hakuwahi kuona thamani yako hata kidogo. Ndio maana mpaka unavyozaliwa, unapopata ufahamu wa akili zako, hujawahi kumuona kabisa mbele ya macho yako. Na wala sio kwamba alikuwa amesafiri. Kipindi chote hicho nilikuwa nakuongopea tu mwanangu, kwa sababu sikutaka uendelee kupitia mateso ya kifikra na manyanyaso ya akili. Ila mama yako hakuwahi kuwa mzuri kabisa kwako. Alikukataa na alinikataa mimi pia, na akaondoka, akakuacha wewe peke yako kipindi chote hicho. Leo umeenda kujionea mwenyewe kwa macho yako ni design gani mama yako alivyo. Ila usijali, mimi baba yako nipo. Utaupata upendo wote uliokuwa unauhitaji. Hata mama yako Suzi pia anakupenda sana. Sawa mwanangu.
Huyu binti atakuwa na siri kubwa sana. Nahisi kuna kitu anaficha. Nimejaribu kuchunguza nyumba nzima, sioni. Mungu wangu.
Nini hichi? Toba. Picha. Ken. Kenny? Jamani. Huyu si mwanangu. E Mungu wangu. Kenny. Huyu binti huyu. Ndio maana alikuwa ni mtu mwenye hofu. Kila ukitaka kuja huku ndani, oh mama usiwe na wasiwasi. Kumbe alikuwa na lake jambo. Kenny mwanangu. Kenny.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Mm. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Mm. Jua likizama, nyota huangaza, kwako